Masuala ya serikali. Serikali yetu imeshazindua kitaifa swala la chanjo ya polio, tumeshazindua kimkoa na kiwilaya pia. Nimeshaitisha kikao cha kamati ya msingi ya afya na hivyo tumeshapeana maelekezo. Kamati hiyo ambayo inajumuisha viongozi wa dini, viongozi wa vyama mbalimbali, wananchi, wanasiasa, wataalamu wa afya na kadhalika. Tumeshapeana majukumu, wanaanza kupita huko kwenye majumba yenu. Kwa hiyo ninawaomba nitumie nafasi hii kuwahamasisha wananchi, kuwapa ushirikiano wataalamu watakaopita kwenye majumba yetu kwa ajili ya kuwachanja watoto wa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5 chanjo ya polio. Chanjo hii ya polio inatolewa bure, na vile vile mtoto hata kama alichanja mara ya kwanza, akichanja mara ya pili haina madhara. Kwa hiyo niwaombe mwape ushirikiano. Madhara ya kutokupata chanjo ya polio, mtoto akiwa na miaka 6, miaka 7, unakuta ghafla viungo vyake vinaanza kukakamaa. Hawezi kutembea mtoto. Anakuwa mlemavu, ana miaka 6 wakati amezaliwa akiwa mzima kabisa. Kwa hiyo wazazi, walezi, tupunguze, tuachane na masuala ya kusema niko bize. Tufuatilie chanjo hizo ili kusudi kumwepusha mtoto na ulemavu usio wa lazima. Mtoto amezaliwa akiwa mzima, lakini tunaenda kumpa ulemavu kwa sababu tu ya kutokumchanja. Tuwachanje watoto wetu ili kusudi tuandae taifa la vijana au la Watanzania wenye nguvu na wenye uwezo wa kufanya kazi. Lakini vile vile ndugu zanguni, tarehe 23 mwezi wa 8 tutakuwa na zoezi la sensa ya watu na makazi. Zoezi hili la sensa ni muhimu sana. Nichukue nafasi hii kuwahamasisha wananchi mjitokeze kwa wingi katika kuhesabiwa ili kuifanya serikali iweze kupanga mipango yake ya maendeleo kulingana na idadi ya watu waliopo. Umuhimu wa sensa ni kama wewe nyumbani kwako, vile ulivyo na idadi ya watu pale nyumbani, unajua kwamba nipike kilo 1.5 au nipike kilo 2 au ni ndivyo ilivyo na kwenye sensa. Huwezi ukachukua kilo 4 za mchele unapika wakati ndani mko watu watatu tu. Sasa vile vile na kwenye upande wa serikali, kuhesabiwa maana yake tunaifanya serikali yetu inaenda kupanga mipango ya maendeleo kulingana na idadi ya Watanzania waliopo. Kwa hiyo niwaombe sana tena sana na niwahamasishe tarehe 23 mwezi wa 8 tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunahesabiwa, na uhesabiwe mara moja. Unatakiwa kuhesabiwa mara moja, ili badala ya kusema kwamba wapo watu 5,000 Ifakara, kumbe kuna watu 3,000. Kumbe watu wamehesabiwa zaidi ya mara moja. Wale wenye nyumba kubwa, sijui nyumba ndogo, unavyotoka siku hiyo mwambie yule kwamba msinihesabie huku, mimi nitahesabiwa huku. Mwage kabisa bi mkubwa kule kwamba mimi huku sensa wakipita msinihesabie, mimi nitahesabiwa kule, ili tupate idadi ambayo ni ya uhalisia. Lakini vile vile ndugu zanguni, mwezi wa 8 tuna ujio wa mwenge. Tuna ujio wa mwenge. Wadau wetu wote ni wakaribishe, wananchi wote ni wakaribishe, tuupokee mwenge. Mwenge wa Uhuru ni sawa sawa na Mheshimiwa Rais anavyokuja, unapewa heshima zote Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitokeze sote kwa pamoja, tuupokee mwenge wetu, tukeshe kwa pamoja, tushirikishane kwenye vikao mbalimbali, mawazo mbalimbali, ili mwenge wetu uwe shirikishi. Ninategemea mtanipa ushirikiano kama mlivyoutoa mwaka jana. Nilikuwa mpaka na makundi maalum. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana kwenye swala la mwenge. Ndugu zanguni, Nirudie tena kwa kukusisitiza kwa maana ya ujio wetu katika tukio hili la leo. Hapa tumekusanyika kwa ajili ya kuhamasishana kutumia mbegu bora, kutumia kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo ndugu zanguni,